Mpenzi mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Raphael Mwiti, na ningependa kushukuru kaka Kiathi kwa kutuongoza vizuri. Mungu akubariki sana na hata kutukaribisha katika hizo studio zenu. Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji ambaye unatutazama popote ulipo ama unasikiza katika redio popote ulipo, ningependa kukaribisha katika kipindi cha leo cha Neno la Uzima. Tunajua ya kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na unapolipokea linakujenga, unapolipokea linakuinua, unapolipokea linakupeleka hatua ingine. Kwa hivyo jiandae kulipokea na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo dakika hii nataka tuombe kwa pamoja ndio tuweze kukaribisha mnenaji wa neno na Mungu atawabariki. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako Bwana majeshi.
Yes.
Tunyenyekea chini ya ufalme wako na chini ya neema yako Bwana majeshi.
Ndio Baba.
Tukikushukuru kwa wema na fadhili na kwa utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana.
Tunakushukuru kwa hii nafasi ambayo umetupatia Bwana majeshi.
Yes.
Ni wengi wametamani wakati kama huu Jehova, na hakika hawajaweza kuufikia.
Ndio. Ndio Baba.
Sisi ambao tumeufikia Bwana majeshi, tunasema ni asante Jehova.
Yes. Asante Baba.
Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye ako katika runinga na katika redio, ama popote pale Baba anatazamia Jehova.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Baba, tunapoenda kuanza ibada ya leo, naomba ukawakumbuke Bwana majeshi.
Yes. Yes.
Wengine wako ng'ambo, wameamuka masaa ya usiku ndio waweze kusikia neno la siku ya leo.
Ndio. Yes.
Wengine Baba wametenga muda rasmi wakaachana na shughuli zao.
Yes.
Baba, wengine ni shughuli za biashara, shughuli za kazi, wakaacha kwanza ndio alisikie neno lako.
Ndio. Yes. Ndio Baba.
Nami naomba siku ya leo Jehova, tukiwa na watumishi wako, upate kuwakumbuka Jehova katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio.
Bariki kazi ya mikono yao.
Yes.
Chochote kila mmoja anatazama na anaye Baba sikiza, anahitaji, naomba ukamtimizie katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Baba, niko na imani ya kwamba huu ni mwaka ambao Bwana majeshi unaenda kufufua maisha ya wengi, biashara za wengi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Baba, unaenda kuinua wengi, unaenda kuwapeleka hatua ingine katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio.
Baba, ukitenda tutakupatia sifa zote na shukrani katika jina la Yesu wa Nazarethi.
Yes. Yes.
Na kabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako, anapoenda kusimama hapo, mtumie akiwa chombo chako.
Ndio. Yes.
Hawezi bila wewe na hataweza bila nguvu zako Baba.
Ndio. Yes.
Lakini atakaposimama hapa, umtumie na utembee na yeye, hakika ushindi na utukufu wako utaonekana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Baba, tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kabla nikaribishe watumishi wa Mungu ndio waweze kusalimiana, ningependa kusoma ma sponsors wale ambaye wameweza kudhamini kipindi cha siku ya leo, na Mungu abariki sana. Bwana Gitimu amedhamini na 2000, Mungu akubariki na akutende mema. Elizabeth amedhamini na 6,000, Mungu akubariki sana na akutende mema. Rahel amedhamini na 5,000, Mungu akubariki sana na akutende mema. Sevana amedhamini na 10,000, Mungu akubariki na akutende mema. Na Paul pia amedhamini na 10,000, Mungu abariki sana. Milango ya kudhamini hii kipindi iko wazi. Kwa hivyo kama ungelipenda, kuna hizo namba utaona hapo kwa runinga, utatuma hapo ama kwa account, alafu rudi waandike ujumbe useme ni fulani na hiyo pesa ni ya kudhamini kipindi, na Mungu atakubariki na atawatenda mema. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha watumishi wa Mungu waweze kusalimiana. Tuko na wawili hapa. Kwa hivyo mmoja atasalimiana, mwingine naye atuhubirie neno, na Mungu atawabariki. Tunaanza na mkono wangu wa kushoto. Karibu sana.
Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kwa majina ni Pastor Mathenge, nimeokoka asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia Ijumaa nyingine tuweze kuwa kwa pamoja. Mungu wa uzima akubariki tunaposhirikiana katika kipindi cha Neno la Uzima. Asante sana na Mungu akubariki. Asante sana mchungaji. Karibu.
Asante.
Amen.
Asante sana. Nashukuru Mungu sana sana kwa sababu ya hii nafasi amenipatia. Tena niseme ni asante kwa sababu ya wa senior reverend Ametuongoza vizuri. Mungu akubariki sana. Asante pia my brother pale, Mungu akutende mema kwa sababu ya kuwa hapa tuweze kunena neno la Bwana, na najua kwamba Mungu atatubariki sana katika jina la Yesu. Basi nakusalimu mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba mahali uko mzima, Yesu mwana wa Mungu amekulinda na amekutenda wema kama vile ametutenda mema hapa. Tunafurahia wema wa Bwana na uaminifu wa Jehova. Kwa hivyo tuwakaribisha wote ya kwamba tuweze kushirikiana pamoja, na najua kwamba kupitia kwa neno la leo kuna kile Mungu amekuandalia. Kwa hivyo tega masikio yako, pata nafasi yako ukishughulikia shughuli zako, tega masikio uweze kusikia sauti ya Bwana na neno la Bwana. Najua utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Hata wale wako kule ng'ambo pia tunawakaribisha, wale wanatufuatilia kwa mitandao mbalimbali, wote tunasema karibu, karibu, karibu sana katika jina la Yesu. Pia nichukue nafasi niseme ni asante kwa sababu ya askofu, Askofu Bishop Edward Mwai. Tunasema asante kwa kutupea nafasi kuwa katika hizi studio. Mungu akubariki, pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle James, our mom Teacher Agnes, asanteni sana. Mungu awabariki, awatende wema, bila kusahau our brother Paul, Mungu akubariki, pamoja na Pastor Kibiego. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu. Basi karibuni tuweze kunena neno la Bwana, najua Bwana atatubariki. Mtumishi wa Mungu, naomba utanisomea katika kitabu cha Act, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9, somee kuanzia mstari wa 32, kisha tutaendelea katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa 32. Karibu.
Asanti. Acts chapter 9 from verse 32.
Yes.
Petro alipokuwa anasafiri safiri kila mahali, alifika pia kwa watu wa Mungu waliokuwa wanaishi Luda.
Thank you. Tumalizie hapo kwanza, ama tutaendelea baadaye, na Mungu atakubariki sana.
Ndio. Amen.
Hii ni neno ambalo ni wakati wa mitume, na Biblia inaongea juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Petro, na neno linaongea ya kwamba alikuwa anasafiri safiri. Kwa hivyo alikuwa anapeleka habari njema kutoka mji huu kwenda mji mwingine, na nashukuru Mungu kwa sababu alimunemesha akatembea maeneo kadha wa kadha. Sema amen.
Amen.
Biblia yangu inasema ya kwamba alikuwa anazunguka zunguka, ni sawa sawa na kusafiri safiri.
Ndio.
Kwa hivyo alisafiri safiri akipeleka habari njema, alizunguka zunguka akihubiri habari ya ufalme wa Mungu ambao ni ufalme uko na nguvu, uko na uwezo na tena uko na mamlaka. Sema amen. Kwa hiyo nafurahia Mungu siku ya leo, maana hata siku ya leo tumesafiri katika hizi studio za Mwangaza TV, za Kiheo TV pamoja na Mwangaza FM.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Kusudi letu ni kwamba tulete habari njema. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna habari njema Bwana analeta kwa maisha yako, ya kwamba wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anapeleka ujumbe wake, alikuwa anatumia wachungaji wake ndiposa waweze kufikisha hiyo ujumbe kwa ile mji Mungu anataka ifike.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na siku ya leo Bwana amenituma hapa pamoja na wachungaji wenzangu tuweze kuleta habari njema juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya mji wako, juu ya mahali unafanya kazi katika jina la Yesu. Kwa hivyo Petro alichukua hatua ya kupeleka habari njema kama vile Kristo mwana wa Mungu alivyomtuma na alivyomwelekeza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alipoenda kwa hiyo mji,
Huko alimkuta mtu mmoja aitwaye Ainea ambaye kwa muda wa miaka 8 alikuwa amelala kitandani kwa sababu alikuwa amepooza.
sema amen.
Amen.
Ninashukuru Mungu Manake ametangulia kusema ya kwamba alitembea katika ile mji, na alipofika kwa ile mji alikuwa ameenda kutembelea watakatifu. Sema amen.
Amen.
Ina maana kuna watu wa Mungu, kuna watu walipenda Mungu katika ile mji. Na wakati Yesu mwana wa Mungu aliposikia maombi ya watu wale, aliposikia kilio cha watu wale, aliposikia habari njema juu ya watu wale na mji ule, akatuma mtumishi wake aende akawatembelee.
Ndio. Amen.
Haleluya. Ati kuna watakatifu walikuwa katika ile mji, na Kristo Yesu sasa ametuma mtumishi wake, naye amefika pale aende awatembelee.
Hallelujah. Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba katika ile mji, katika kulikuwa na nani?
Ndio. Ule mji Ainea.
Kulikuwa na Aenea. Huyo mtu alikuwa amepooza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ninataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo.
Ndio.
Maana wachungaji, ukitembea kwa mji, ile mji ulikuwa na watu wengi, ile mji ilikuwa na umati wa watu.
Ndio. Kweli.
Hao watu wengine hatuambiwi walikuwa kina nani, lakini kuna mtu mmoja ambaye Yesu anataka akuandikia habari yake na anataka kumtendea jambo fulani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ameamurisha mchungaji wake aache shughuli zingine zote, aache mizingine yote, atembee tu katika ile mji, ndiposa aweze kukutana na huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Aenea.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na neno la Mungu linasema Aenea huyu alikuwa amepooza, na mpaka tunaambiwa alikuwa katika hiyo hali miaka 8.
Ndio. Ndio. 8 years.
8 years.
Ndio.
Huyo mtu hakuna chuo, ukipooza hauwezi tembea.
Ndio.
Ukipooza tu ni kulala kwa kitanda. Kutoka hapo aidha ni nje utolewe, urudishwe jioni, utolewe uote jua, kisha urudishwe.
Ndio.
Yaani maisha yake ilikuwa maisha aina hiyo.
Kweli.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mtu wa Mungu, ina maana alipenda Mungu, ina maana alijua Mungu, ina maana huyo mtu Mungu akiwa juu mbinguni alipendezwa na yeye.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Kweli.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona watu wengine wakiachwa, atembelewe na huyo mtu wa Mungu. Kwa hiyo kijiji mzima Petro ameelekezwa kwa nyumba la Aenea.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ombi langu ni asubuhi ya leo ya kwamba katikati ya maelfu na mamilioni ya watu, Yesu mwana wa Mungu aweze kutembea kwa maisha yako, aweze kutembea kwa familia yako, aweze kukutembelea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Shout amen.
Amen.
Na Biblia inasema mahali popote Yesu alienda alitenda mema.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kila mahali alienda yeye alitenda mema.
Yes. Mema.
Kila mahali alisafiri alitenda mema.
Ndio.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tarajia mema kutoka kwa Kristo.
Mema. Yes. Amen.
Wewe ambao umesema leo nataka kusikiza mwangaza, leo nataka kutazama mwangaza, leo nataka kutazama kiheo, huyo Mungu ambaye alitembelea huyu mtu wa Mungu anaitwa Aenea.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ainea.
Ninaomba asubuhi ya leo na siku hii ya leo, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu wa Nazareti atembelee maisha yako.
Yes. Ndio. Wa Nazareti. Yes. Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Nikaandika ujumbe pale ya kwamba mahali walikuacha hawatakupata hapo.
Ndio. Ehe. Amen.
Mahali walikuacha
Ndio.
Ndio.
hawatakupata hapo.
Yes.
Amen.
Shout amen.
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 Naona vile Mungu ametuneemesha akatupatia mwaka wa 2024.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Kuna watu walikujua mwaka wa 2023
Yes.
Ndio.
kwa yale ulikuwa unapitia, kwa
Oh yes.
Kweli.
yale masaibu yamekupata,
Ndio.
Ndio.
kwa ile aibu unapitia,
Yes.
Ndio.
unapitia hauna kazi,
Ndio.
Yes.
wanajua wewe haukuolewa,
Yes.
Ndio.
wanajua wewe upatangi biashara,
Ndio.
Ndio.
wanajua ya kwamba wewe ni mgonjwa,
Ndio.
Yes.
wanajua ya kwamba wewe hauna mtoto,
Yes.
Ndio.
wanajua ya kwamba umeishi na passport,
Ndio.
Yes.
hujawahi pata visa.
Yes.
Ndio.
Ninataka kunena na mtu
Yes.
Sema.
asubuhi ya leo.
Ndio.
Ndio.
Shout amen.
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 Nikwambia hii ni mwaka wa 2024.
Yes.
Yes.
Mahali walikuacha mwaka jana,
Yes.
Hey.
hii mwaka Yesu kuna jambo anatenda.
Hey.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Anatumana kwako siku ya leo
Ndio.
Ndio.
kama vile alitumania huyu mtu wa Mungu.
Ainea.
Wewe ambaye ni brother wa Mungu,
Ndio.
Yes.
wewe ambaye Umekaa katika njia za Kristo,
Yes.
Yes.
wewe ambaye ni mtakatifu wa Jehova,
Yes.
Yes.
watu wanakuongea,
Yes.
Ndio.
wanasema anapenda Mungu
Yes.
Uh-huh.
lakini ako na mashida.
Ndio.
Uh-huh.
Wanasema anapenda Mungu
Yes.
Yes.
lakini magonjwa kwake haishi.
Yes.
Ndio.
Wanasema anapenda Mungu lakini kwake ni aibu tupu.
Yes.
Yes.
Ndio.
Nataka kukuambia
Ndio.
Yes.
hii mwaka Yesu mwana wa Mungu aliyetuma mtumishi wake
Eh. Ndio. Yes.
Ndio.
katika hii familia,
Yes.
Uh-huh.
nataka hata kwako leo
Yes.
Ndio.
Yesu wa Nazareti
Yes.
Amen.
aweze kutumana kwako, na
Kweli.
Amen.
akitumana kwako
Ndio.
Yes.
lazima atabadilisha hali yake.
Ndio.
Amen.
Akitumana kwako
Ndio.
Yes.
lazima atakomboa jamii yako.
Ndio.
Amen.
Akitumana kwa biashara
Yes.
Yes.
lazima biashara itapata kibali.
Ndio.
Hey.
Akitumania mtu
Ndio.
Yes.
atamwacha mahali amemkuta.
Yes.
Ah.
Ati huyu mtu mchungaji, maandiko yamesema miaka 8 aliishi kwa kitanda.
Ndio. Miaka 8. Ndio.
Sasa huyu si kiwete. Kiwete anaweza tembea na miguu na mikono.
Ehe.
Yes.
Ndio.
Lakini huyu aliishi kwa kitanda miaka 8.
Ndio.
Ndio.
Na sababu hata si malaria,
Miaka 8. Ehe.
Hapana.
sio corona,
No.
Ah.
sababu alikuwa amepooza.
Amepooza.
Kupooza
Kupooza ni kumaanisha amepooza kabisa.
Yes.
kabisa.
Na hiyo enea ilikuwa na watu wengi sana.
Ndio.
Ndio.
Lakini Petro alipokuwa anatembea hapa na pale, Roho wa Mungu akamuongoza.
Yes. Ndio.
Ndio.
Kama vile amekuongoza kwa hili neno siku ya leo.
Ndio.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu anatembelewa
Yes.
Ndio.
hapa Kenya,
Yes.
Ehe.
hata Australia,
Ndio.
Ndio.
hata Qatar,
Yes.
Ndio.
hata Amerika.
Yes.
Ehe.
We maisha yako
Ndio.
Ndio.
imekaa kama imepooza.
Yes.
Ndio.
Saa ingine watu wamekuwrite off
Yes.
Ndio.
kwa sababu huyu mtu
Ehe.
Ndio.
watu walichoka na yeye.
Kweli?
Kabisa.
Kazi yake ni kufungwa pampers,
Ndio.
Yes.
Ehe.
kazi yake ni kubadilishwa,
Ndio.
Hey.
lakini haisemekani alikuwa anatolewa nje, kwa
Ehe.
Ah ah.
sababu Biblia imesema aliishi kwa kitanda
Ndio.
Ndio.
Aliishi kwa kitanda.
kwa muda wa miaka 8.
Ndio.
Ni kama hakuwa na mtu hata kumtoa nje
Ehe.
Yes.
amrudishe ndani, kwa
Ndio.
Ndio.
sababu kulikuwa mchana.
Ehe.
Yes.
Kama angekuwa anatolewa nje aote jua,
Yes.
Ehe.
Petro angempata nje,
Yes.
Ndio.
lakini alimpata kwa kitanda.
Kwa kitanda.
Ndio.
Na hiyo kitanda maandiko yamesema alikaa miaka 8.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Lakini Mungu alifanya jambo
Yes.
Ndio.
likaongewa eneo nzima. Kwa
Amen.
Haleluya.
maana Petro alimwambia
Yes.
Ehe.
amuka,
Ehe.
Amka.
na si kuamuka peke yake,
Ndio.
Yes.
tandika kitanda chako.
Yes.
Eh.
Aliishi kutandikiwa kitanda,
Yes.
Ndio.
aliishi mimi kugeuzwa kwa kitanda,
Ndio.
Ehe.
lakini amuka,
Yes.
Ehe.
akaamuka.
Ndio.
Ndio.
Tandika kitanda chako,
Ndio.
Yes.
akatandika kitanda.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo tukiamini leo na
Yes.
Leo.
tulishike hili neno,
Yes.
Ndio.
tunaenda kuamuka.
Yes.
Eh.
Mahali shetani alikulaza
Yes.
Ndio.
kwa umasikini,
Ndio.
Ndio.
kukosa kazi, kudharauliwa,
Yes. Ndio.
Ndio.
kukataliwa,
Yes.
Ndio.
rejection.
Yes.
Eh.
Ukipita kila mahali
Ndio.
Ndio.
unakataliwa.
Ehe.
Ndio.
Yesu anasema leo,
Leo.
Sema
amuka,
Amka.
amuka.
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 Amka.
Hapo umelala,
Ndio.
Yes.
haijalishi
Ndio.
Ndio.
ni miaka mingapi,
My God.
Ndio.
lakini leo ni
Leo.
Leo.
kuna kuamuka. Na
Amka.
Haleluya.
unapoamuka,
Ndio.
Hey.
haleluya,
Kababosheke.
Haleluya.
utapanga biashara yako,
Ndio.
Amen.
utapanga kazi yako,
Eh.
Amen.
utapanga ndoa yako,
Ndio.
Amen.
utapanga maisha mazuri, kwa
Ndio.
Amen.
sababu
Ndio.
Yes.
Jehova amesema amuka.
Ehe. Amuka.
Amka.
Penye uko sasa,
Oh yes.
Repazaya.
amuka,
Yes.
Amuka.
amuka.
Ndio.
Amka.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey.
Haleluya.
Ehe.
Amen.
Ati alikutwa tu,
Ndio.
Ehe.
hata hakukuwa na mambo mengi.
No.
Ah ah. Yes.
Hata hakukuwa na mambo mengi,
Hapana.
Hapana.
hakukuwa na story mingi,
Ndio.
Ah ah.
hata hakumuuliza uligonjeka lini,
Ah ah.
Hapana.
hata hakumwambia nani alikuroga,
Ah ah.
Ah.
hata usitake kujua
Ndio.
Ndio.
ni nani amesababisha.
Ndio.
Yes.
Ya maana ni uamuke
Ndio.
Ndio.
penye umelala
Yes.
Ehe.
miaka mingi,
Ndio.
Ndio.
penye umekaa
Yes.
Ndio.
miaka mingi,
Eh.
Ndio.
ni uamuke,
Yes.
Ndio.
utandike kitanda.
Yes.
Ehe.
Kutandika kitanda
Ndio.
Ndio.
ni kumaanisha uliishi kusaidiwa,
Ndio.
Ehe.
kutandikiwa.
Ehe.
Sasa aliamuka akajitandikia.
Ndio.
Kwa hivyo kutandika kitanda
Yeye mwenyewe. Ndio.
Yes.
ni kumaanisha
Ehe.
Ndio.
umeishi kuomba rent,
Ndio.
Yes.
umeishi kuomba school fees,
Ndio.
Ah ah.
umeishi kuomba chakula.
Ndio.
Yes.
Sasa mambo yako
Ndio.
Mambo yako
utajilisha mwenyewe,
Amina.
mwenyewe.
utajilipia mwenyewe,
Amen.
Haleluya.
hata mandeni utajilipia mwenyewe,
Mwenyewe.
Eh.
hata maloni utajilipia mwenyewe.
Amina.
Ndio.
Maisha yako
Yes.
Maisha yako
utajisimamia mwenyewe.
mwenyewe.
Amen.
Juu Petro pastor hakumwambia amuka alafu aseme mtandikieni kitanda.
Ndio.
Hapana.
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 Hey.
Mimi naona kutandika kitanda.
Ndio.
Ndio.
Alikuwa amekojolea mattress.
Yes.
Wakati ule hakukuwa na pampers.
Yes.
Ndio.
Ni kutoa hizo mattress zote
Yes.
Yes.
na matandiko yote.
Yes.
Yote.
Ingine ilikuwa ishakuja
Ndio.
Yes.
na kuweka tena na kutandika.
Ndio.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha tuliambiwa na mchungaji, our bishop,
Yes. Ndio.
Yes.
tukianza mwaka,
Ndio.
Yes.
wakati alihubiri
Ndio.
Ndio.
last week but one, akasema take your position.
Yes. Take your position.
Ndio.
Take your position.
Yes.
Your position.
Sasa huyo aliambiwa
Hey.
Ndio.
hii position yako
Yes.
Ndio.
imekaa na watu sana.
Kweli.
Aha.
Amuka.
Hey.
Amka.
Take your position.
Take your
Amen.
Tandika kitanda.
position.
Amina.
Aha.
Akatoa matresi chafu,
Yes.
Ndio.
akatoa ile imekojolewa
Ndio.
Hey.
na blanketi,
Yes.
Ndio.
akawekelea zingine.
Ndio.
Ndio.
Hata wewe leo utaamuka,
Amen. Amen.
Hallelujah.
I
utajitandikia
Ndio.
receive it now.
biashara yako,
I receive it now.
Ndio.
maisha yako,
Yes.
Amen.
ya watoto wako, ya
Ndio.
Pastor.
watu wenu.
Yes.
Amuka.
Amka.
Amuka.
Woo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunashukuru Jehova ya kwamba wakati tu Petro aliingia kwa ile nyumba,
Ndio.
Yes.
Ndio.
maisha ya huyu mtu wa Mungu ilibadilika hapo hapo.
Yes.
Hapo hapo.
Yaani alisema aje? Hebu tusome hapo.
34.
Ndio.
Basi Petro akamwambia,
Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo anakuponya.
Ainea, Yesu Kristo anakuponya. Hey.
Sema amen.
Amen.
Hakukuwa na mambo mingi.
Hapana.
Alitumwa tu na neno moja.
Hey.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
My God.
Ainea, amuka.
Amuka.
Yes.
Na mara hiyo hiyo.
Yes.
Yes.
Una imagine mtu alikuwa amepooza.
Ndio.
Huyu mtu hata hali ya kusimama haingewezekana.
Yes.
Ndio.
Mwili wake naona hata ilikuwa imeanza kukua pande zingine.
Ndio.
Kabisa.
Maana hiyo miaka 8 sio miaka kidogo.
Hapana.
Ehe.
Miaka 8 ukiwa umekaa mahali,
Yes.
Yes.
hakuna kitu unajifanyia.
Ndio.
Huyo mtu alikuwa amedhoofika hata afya yake.
Hakuna pastor. Ndio.
Yes.
Lakini wakati sauti ya Jehova ilikuja
Ilikuja.
Yes.
kupitia kwa mtumishi wa Mungu,
Sema.
Ndio.
akamwambia Yesu Kristo wa Nazareti
Hey.
Yes.
akuponya.
Amina. Hey.
Mara hiyo hiyo, mahali kulikuwa na shida,
Yes.
Yes.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Ndio.
Yes.
Yes.
hiyo mifupa ikaanza kuwa strong,
Yes.
Amen.
hizo nyama zikaanza kurudiana.
Yes.
Amina.
Unaona Yesu alibadilisha mwili wake hapo hapo.
Hapo hapo. Hey.
Haleluya. Hiyo
Amen.
Hallelujah.
ndio inaitwa instant
Healing.
Healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Yaani hakuna hata sekunde hata moja.
Hakuna
No.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
hapo hapo.
Akamwambia Yesu Kristo wa Nazareti
Yes.
Yes.
akuponya.
Ndio.
Na mara hiyo hiyo
Hapo hapo.
Hiyo.
Yes.
akaambiwa amuka na ujitandikie.
Yes.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Oh my.
Miaka 8.
Miaka 8.
Minane.
Ainea ako kwa kilio.
Ndio.
Miaka 8.
Ndio.
Yes.
Na Ainea ako katika shida.
My God.
Ndio.
Lakini Yesu alipotumana,
Yes.
Yes.
ayayayaya,
Yes.
Ay, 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 ay.
hakutaka kujua
Ah, ah.
Hapana.
ile muda umekaa,
Ah, ah.
No.
ile miaka umekaa,
Ah, ah.
Sema.
ile kilio umelia,
Yes.
Yes.
ile aibu umepitia.
Ndio.
Ndio.
Yesu anasema
Woo!
Yes.
akiingia kwako leo
Yes.
Leo.
anabadilisha hali yako
Ndio.
Hey.
hapo hapo.
Woo!
Ndio. Hapo hapo.
I receive it.
Sema amen.
Hata Petro hakuomba.
Amen.
Hakuomba.
Hapana.
Hakuna.
Hata mkono hakumwekelea.
Hapana.
No. Ai.
Eh?
Huyo mtu alikuwa hata mtu wa imani sana.
Hakuomba. Na hata mkono hakumwekelea.
Ndio.
Hakumwekelea.
Naye Ainea hakupingana.
Hapana.
Hata hakumwambia nimekaa sijui miaka ngapi.
Hapana.
No, no.
Ati mara hiyo akaamuka.
Ndio.
Mara hiyo.
Hata hakuangalia alikuwa kiwete. Akaamuka.
Yeah.
Baada ya kuamuka tandika.
Tandika kitanda. Sema amen.
Amen.
Amuka na utandike kitanda.
Amuka.
Yes.
Amina.
Sema amen.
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 Yaani Yesu wa Nazareti.
Ndio.
Nazareti.
Ili jina ambalo tupatia.
Yes.
Yes.
Ni jina liko na nguvu.
My God.
Kabisa.
Ni jina liko na uwezo.
Yes.
Yes.
Anasema ni Jehova Rafa
My God.
Yes.
ambaye ni mponyaji wetu.
Yes.
Yes.
Anaitwa Jehova Jireh.
Yes.
Sema.
God our provider.
My God.
Yes.
Anaitwa Jehova Rohi.
Yes.
Yes.
Yesu wa Nazareti.
Yes.
Ndio.
Nataka kukuambia leo,
Leo.
Sema.
wewe mtu wa Mungu, mahali uliko asubuhi ya leo,
Yes.
Yes.
Ndio.
weka imani katika Kristo.
Yes.
Yes.
Weka imani ndani ya Jehova.
Yes.
Ndio.
Yeye mwana wa Mungu
Yes.
Yes.
ako na nguvu na ako na uwezo.
Yes.
Yes.
Aliyetembelea Enea
Yes.
Hey.
akamwambia amuka na
Yes.
Yes.
utandike kitanda yako.
Yes.
Ndio.
Hivyo ndivyo anatembea leo,
Woo!
Yes.
ya kwamba maisha Atabadilisha hali hiyo.
Ndio.
Kuna watu walikuacha umelazwa.
Yes.
Ndio.
Wakaona hakuna matumaini.
Yes.
Kweli.
Wakaona huyu ni wetu na Mungu.
Ndio.
Yes.
Unajua hivyo ndio wanasema.
Inakuanga hivyo.
One wito na Ngai.
Wetu na Mungu.
Hata unaweza pata hapa mchungaji.
Sema amen. Ehe. Ndio.
Hatuambiwi kuna mtu alienda akaambia Petero aende aponye Ainea.
Ndio.
Na Biblia inasema alikuwa anatembea kwa maeneo.
Ndio.
Ainea hakuwa nje. Alikuwa kwa Na hakuna mahali Biblia inasema kuna mtu alialika Petero kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Huenda ikawa alisimama mahali kunywa kachai, akasikia watu wakisema ile kiwete amenisumbua sana.
Yes.
Eh.
Hata leo sijambadilisha, hata nimemwachanisha huko.
Eh.
Amenichosa.
Jiulize alijuaje?
Kweli.
Ehe.
Labda alisikia mtu anaongea nje, amenichosha.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda akapatana na watu bibi,
Ehe.
Yes.
akamhudumia, bwana yako wako wapi?
Ndio.
Alipooza nikatupa. Umeelewa?
Yes.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hapo hapakuandikwa kwa
Ehe. Ndio.
Ndio.
sababu hakuna mtu alienda akamwambia niko na mgonjwa kuja uponye.
Ndio.
Ndio.
Aule alifufua Dorcas,
Yes.
Ndio.
alienda kuitwa na watu.
Yes.
Ehe.
Hata watu wengi walitumaniwa,
Alitumaniwa. Ndio.
Ndio.
lakini huyu hakuna mtu alimtumania.
Huyu.
Hapana.
Hapana.
Na ya pili hakuwa nje.
Ah.
Juu kama ni nje ungesema amempata bahati mbaya.
Ndio.
Kwa
Ehe.
Ndio.
hivyo hapa Roho wa Mungu akamuongoza Petero.
Ndio.
Yes.
Akamuongoza.
Huyu mtu ameteseka sana,
Ndio.
Sana.
amedharauliwa sana,
Sana.
Sana.
amekataliwa na watu wote, miaka 8 kwa kitanda,
Sana. Ndio.
Ndio.
mambo yake ndio inaongeangwa.
Yes.
Ehe.
Akakuja kwa Ainea, amuka.
Ndio.
Mimi naona hakubaki pale, walitokelezea kwa mji.
Yes. Hapana. Hey.
Lazima.
Walitokelezea.
My God.
Lazima
Wanauliza ule ni fulani.
Yes.
Ni yeye ama sio yeye?
Ama sio yeye.
Ama sio yeye.
Ni yeye ama
My God.
Ehe.
sio yeye?
Ndio.
Shamazai.
Hata we mpenzi mtazamaji,
Amina.
Oh yes.
Mungu atakutendea kitendo.
I receive it.
Ndio.
Waliokudharau,
Hao.
Merciful God.
waliokukataa,
Hao.
Sema.
walioona wewe haufai, hao hao
Ndio.
Hao hao.
wataulizana ni
Yes.
Hey.
wewe ama ni ndugu yake,
Ndio.
Yes.
ni wewe ama ni
Hallelujah. Hey.
My God.
dada yake.
Ndio.
Sema.
Yeah.
Kuna wakati watu waliua my brother. Tukimalizia. My older brother.
Ndio.
Eh.
Lakini tumezaliwa tumeachana na mwaka moja.
Yes.
Ndio.
So
Eh.
watu wakasema alikufa. Hata wakati wazazi walikuja kwa harusi yangu na watu wa familia, wakati wa kukuwa na simu, watu walisema walienda mazishi kuzika Lang'ata.
Ndio.
Lang'ata.
Lang'ata.
Mpaka watu wakafika kwa mboma kufarinji madhi.
Wow.
Nimesikia kijana alienda pole sana. Juu alikuwa mgonjwa karibu kufa.
Eh. Ndio.
Ehe.
Sasa vile tulimchukua Nairobi,
Yes.
Ndio.
tukakuja naye hapa, tukaenda kumuombea kanisani na Mungu akamwambia atamponya.
Yes.
Ndio.
Yes.
Watu bila walikuwa wanajua hali yake, walijua huyo mtu alikufia Nairobi,
Yes. Nairobi.
Nairobi.
na wakasikia kuna safari imeendwa Nairobi.
Ndio.
Walikuja harusi lakini ilisemekana ni mazishi.
Mazishi.
Sasa jamaa naye alikuwa kilo 42, akainuka, akajenga,
Yeah.
Eh?
Eh.
akagonga kilo 80.
We.
Sasa babangu
We. Yeah.
Ndio.
akamwambia nataka uende nyumbani
Ndio.
Yes.
juu watu wanasema ulikufa.
Ndio.
Watu wanasema ulikufa.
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 Uende nyumbani.
Yes.
Ndio.
Na ukienda nyumbani
Ehe.
Ndio.
ukaakae huko.
Yes.
Ndio.
Baba akarudi akaniita.
Ndio.
Ndio.
Akaniambia nimefikiria akienda nyumbani
Yes.
Ndio.
watafikiria ni wewe.
Yes.
Ehe.
Juu tunafanana. Kwa hivyo endeni nyinyi wawili.
Ndio.
Wawili.
Wawili.
Sasa purposely
Yes.
Eh.
tulitembea, hata wanakijiji kama wananitazama na wananisikiza wanajua ni ukweli.
Ndio.
Ehe.
Tulitembea.
Yes.
Ndio.
Sasa kabla tufike nyumbani,
Ndio.
Eh.
kuna mahali kulikuwa na sherehe.
Ndio.
Nikamwambia tushuke tuingie wapi?
Mhm. Kwa sherehe.
Hapa kwa sherehe.
Ndio.
Ndio.
Si watu walipotea, pastor?
Yes.
Watu walipotea.
Walipotea.
Yes.
Eh.
Walipotea wakifikiria ni mzimu.
Eh.
Kwa hivyo huyu Ainea,
Ndio.
Ndio.
ninaona watu wengi,
Eh.
Yes.
wengine walipotea,
Ndio.
Lazima.
wengine hawakuamini.
Hallelujah.
Ehe.
Kwa hivyo kuna kitendo Mungu anaenda kukutendea leo,
Ndio.
Kitendo?
sio kwa gharama yoyote.
Ah ah.
Hapana.
Ainea hakuna fedha alitoa, ni
Hapana.
Merciful God.
kwa neema ya Jehova.
Kwa neema.
Mercy.
Hata hawakujuana na Petero,
Shamazai.
Hapana.
lakini akamwambia
Yes.
Ndio.
Yesu Kristo
Yes.
Merciful God.
anakuponya leo.
Ndio.
Amen.
Na mimi nasema Yesu
Yes.
Wa
Kristo
Yes.
Nazareth.
anaponya mwili wako,
I receive it.
Amen.
anaponya ndoa yako,
I receive it now.
Ndio.
anaponya familia yenu,
Oh,
Amen.
anaponya biashara yako.
I receive it.
ndio.
Hiyo kutopata kazi,
Yes.
Merciful God.
Yesu Kristo
Hey, Kabozai.
Ndio.
anakuponya leo.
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 Hiyo shinda unaona ni ngumu,
Hiyo hiyo.
Shadabozai.
umejaribu ukashindwa,
Ndio.
Yes.
Yesu Kristo anaponya leo.
Ahea. Ponya leo
Leo.
Malizia.
katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu huwa anatumania watu wake.
Yes. Ndio.
Sitaki kujua hiyo hali yako imekaa miaka ngapi ama siku ngapi ama miezi ngapi, lakini kile ninajua katika jina la Yesu wa Nazareti,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
kuna muujiza anakutendea leo.
Ndio.
Wewe uliye hapo hospitali,
Ndio.
Ndio.
siku yako ni leo.
Yes.
Wewe umefungwa hapo gerezani,
Yes.
Yes.
Ndio.
Yesu atembee hapo.
Yes.
Wewe ambaye umejaribu mambo ikashindikana, wacha Kristo wa Nazareti
Ndio. Yes.
Yes.
aliyetembea kwa huyo mtu wa Mungu
Yes.
Yes.
akutembelee leo,
Ndio.
Amen.
abadilishe hali ya maisha yako, na
Ndio.
Amen.
maisha yako itaendelea na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa hivyo Mungu wa uzima wa milele awabariki, awatende mema na zidi kuwainua katika jina la Yesu.
Yes.
Labda uko hapo hujaokoka, hujajuana na huyu Mungu, unauliza Mungu atakuja kwangu namna gani? Huyu mtu wa Mungu Enea, ukiangalia maisha yake alikuwa ameokoka na amejuana na Mungu, ndiposa Mungu akamtumania.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo njia ni kuokoka, umkubali Kristo akuokoe. Anapotembelea wengine, hata wewe akutembelee katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama uko hapo na ungependa kuokoka, rudia ili ombi nyuma yangu na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, kuja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi. Naomba siku ya leo unisamehe dhambi zote na makosa yote nimetenda mbele zako.
Naomba siku ya leo unisamehe dhambi zote na makosa yote nimetenda mbele zako.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Ondoa jina langu kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Toka siku ya leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nikuombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa sababu ya neno lako siku ya leo.
Yes. Ndio.
Mwana wa Mungu, kuna watu wamepokea neno lako na wamekuamini na wamekiri mbele zako.
Yes, Lord. Yes.
Waokoe kwa sababu ni Mungu unaokoa.
Ndio.
Umesema hakuna ajaye kwako kama hujamvuta kupitia kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Hawa ni wako kutoka siku ya leo, wadumishe katika wokovu, utembee pamoja na wao na ubariki maisha yao na uinue maisha yao.
Ndio. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Mungu abariki na watende mazuri. Nikaribishe our brother Reverend Elvis aweze kuombea watu wa Mungu, awakabidhi kwa Kristo, na najua kwamba Mungu atakubariki tunapongojea watu wetu wa kutangaza. Asante.
Asante sana. Na tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena Bwana wa majeshi.
Oh yes.
Ndio.
Ndio.
Tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu Bwana.
Yes.
Yesu.
Asanti kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu.
Ndio.
Ndio.
Asanti kwa sababu unatuwaza mawazo mazuri.
Oh yes.
Yes.
Asanti kwa sababu wewe ni Mungu wa haki.
Ndio.
Tunakuinua kwa sababu ya neno ambalo limeshuka,
Ndio Bwana.
Oh yes.
ya kwamba siku ya leo Baba unaamsha watu wako, watu walio chini, watu walio na magonjwa, watu waliofinyiliwa na kunyanyaswa, watu ambao wamekuwa katika shida kwa muda mrefu.
Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Baba, leo unaenda kuamsha watu wako.
Ndio.
Hilo neno Baba tunalipanda katika maisha yetu Baba, likafanye kazi siku ya leo.
Oh yes. Yes.
Tunaombea mtazamaji na msikilizaji, hili neno nguvu iliyo ndani yake ikaweza kumwamsha na kumnyanyua huyu mpendwa ambaye amekaa katika magonjwa, huyu ambaye amelala katika hali ya maangamizi, huyu ambaye Baba amelala katika uchawi, kwa uganga na mambo ya ushirikina, huyu ambaye aliombewa maombi mabaya maisha yake yakalala Bwana, huyu ambaye mawazo yake yamelala, huyu ambaye biashara zake zimelala.
Ndio. Oh yes Lord. Kwa jina la Yesu. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh Jesus. Ndio Baba. Yes Lord. Ndio. Yes.
Tunaongea hilo neno siku ya leo kama vile Ainea ulimwamsha leo.
Oh Lord. Ndio.
Bwana Yesu wa Nazareti, tunaomba kupitia neno lako kila mtazamaji na msikilizaji ukamnyanyua ukamuamsha leo.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Haijalishi ni mwezi ama miaka, haijalishi muda, Bwana wa mabwana, neno lako ni jana, leo na milele.
Ndio Bwana. Oh Lord.
Yes.
Ndio Bwana.
Tunaliwachilia katika maisha yao,
Oh Jesus.
Ndio.
tunaliwachilia kwa wagonjwa Hospitali, tunawaachilia kwa wanafunzi shuleni,
Ndio Bwana.
Yes.
Jesus name.
tunalinena kwa walio kwa biashara,
Oh
Yes.
kwa maofisi na hata nyumbani,
yes.
Yes.
Ndio.
hata wale walio mahali tofauti.
Ndio.
Baba, ukanyanyua maisha yao.
Yes.
Yeyote aliye hapo na mahitaji yake, hili neno lifanye kazi, hili neno lifanye kazi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Fanye kazi. Ifanye kazi. Ndio.
Tunawaombea siku ya leo Baba, ukaweza kuwanyanyua tena, ukaweza kuwatembelea Bwana kupitia nguvu na msaada wako Baba, uwakomboe na Baba uwabariki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Anyanyue. Tembelee. Oh yes. Ndio Bwana.
Baba, tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, we ambaye uko pale katika Kieo TV na ambaye uko katika Mwangaza wa Neno FM na uko katika Mwangaza TV, ningependa kukushukuru sana kuwa pamoja nasi tangu tuanze ibada hii ya neno la uzima. Mungu akubariki sana na akutende mema. Leo kuna mabadiliko kidogo, hakutakuwa na usomaji wa SMS. Kwa hivyo ningependa kuaga nyote na kusema bye bye, bye bye. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Najua ukombozi wangu.